Sasa tudunde viwanjani. Mashindano ya shule za upili yanaendelea katika kaunti ya Kisumu na mwanahabari wetu wa spoti Duncan Mutua amepiga kambi katika eneo hilo kwa siku ya tatu sasa na anatupa taswira kamili kuhusu namna hali ilivyo katika michuano hiyo. Mutua, habari za sasa, labda tuchoree taswira kamili ya hali ilivyo kwa siku ya tatu sasa.
Kwanza ambayo ni mashindano ambayo yanashirikisha mpira wa vikapu, handiboli, raga ya wachezaji 15 kila upande, na pia mchezo wa magongo ambao ni mchezo wa hoki na riadha pia. Lakini kwa sasa muda mchache, sekunde chache ambazo zimeweza kukamilika, kuna mechi ambayo imekamilika ambayo tumeshuhudia Friends School Kamusinga ambao wameweza kucharazwa na St Mary's Yala. Kumbuka St Mary's Yala ndio mabingwa wa eneo hili la Lake Region. Na kwa haraka tu tutakuwa tunazungumza na captain na nahodha aweze tueleza, je, imekuwaje, na kwa ufupi tu mashindano yote yamekuwaje. Karibu captain, tueleze ukoaje, tuambie, tuanze na jina na tueleze mashindano kwa sasa yamekuwaje. Hiyo mechi ambayo imekamilika, mechi kali, imekuwaje bro?
Anaitwa Joseph Otieno. Mimi ni mwanafunzi wa St. Mary's School Yala. Yeah, the game was good. Tuling'ang'ana, ilifika pahali they were ahead, so we had to follow them, and kitu tulifaa tu tulipunguza pressure, then we played our game. And that was all.
The competition so far, mechi tatu ambazo mmecheza, how's the competition?
Yeah, the competition is good and we are keeping we keep, we are tuna learn kwa hiyo process yote. Tumecheza games tatu sahi and this one was the toughest match. Yeah, we appreciate.
A game that was played like a decider. It was a decider. Heading to the semis tomorrow, where are you guys going to adjust?
Yeah, we are going to adjust that within some parts of our defense. Kuna part kiasi tulikuwa tunalala, then we missed some free throws, which one will correct. Yeah.
Na fans pia walikuwa wanawachia kila mahali. Waambie kitu tukimaliza captain.
Yeah, mi nashukuru mafans venye wamekuja. Yeah, waendelee kukuja. Hii trophy tutang'ang'ana tusiwa disappoint. Hivyo.
Shukran sana captain. All the best ndio. Haya, huyo ni nahodha tu wa St Mary's Yala ambaye pia ameweza kuiongoza timu yake na kuweza kutoa ushindi. Kumbuka mashindano haya yanaendelea rasmi leo ikiwa ni siku ya tatu, imekuwa siku ya mechi za mwisho za raundi ya makundi. Baadhi ya timu ambazo zimeweza kushinda, Lukenya wameweza kuchabangwa mapema leo na mabingwa watetezi katika mpira wa vikapu ambao ni Laiser Hill, alafu Butere upande wa mpira wa vikapu hawasimamishwi na mtu. Kumbuka jana waliweza kuchabanga timu ya North Eastern kwa alama zaidi ya alama 100. Upande wa mpira wa raga tunaelewa Upperhill pia tayari wametinga nusu fainali. Unaelewa pia mabingwa watetezi wa mwaka 2010 mabingwa watetezi wa mwaka 2024 ambao ni All Saints Embu wameweza kupokea wakati mgumu. Kumbuka walipigwa mechi ya pili, ya kwanza wakashinda mechi ya pili, na kwa sasa ndapozungumza upande mwingine raga inaendelea na naelewa kwa sasa raga ikiendelea, St Mary's Yala wameweza kuichabanga Kwale High kwenye upande wa raga. Upande mwingine wa mpira wa magongo tunazungumzia kuhusu mabingwa ambao wanamenyana moja kwa moja kule. Nitakuwa nakupea matokeo rasmi mechi itakapokamilika. Katika upande wa mpira wa handball tumeweza kushuhudia tu mechi ambayo imekuwa kali, St Joseph's ambao ni Jobo wakiwapiga Kamusinga, na kesho itakuwa siku rasmi ya mashindano ya mpira, siku rasmi ya nusu fainali ambayo tutakuwa najua, je, ni nani ambaye atakuwa tinga nusu fainali, nani ambaye atakuwa tinga fainali, ni nani pia atakuwa anaenda nyumbani. Kumbuke timu mbili ama timu tatu zitakuwa zinafuzu moja kwa moja kuelekea katika kipute cha East Africa School Games. Na nikiwa hapa katika kaunti ya Kisumu, mimi naitwa Dan Mutua, nitazidi kukujuza kile ambacho kinachipuka ndani ya mashindano haya ambayo yanadhaminiwa na Brookside. Mimi naitwa Dan Mutua, kwako studioni.
Asante sana Duncan Mutua, mwandishi wetu wa habari huyo, akituletea matukio na matokeo kutoka kaunti ya Kisumu, ambapo sasa tunakomea hapo. Mtazamaji, kumbuka.